Ukiwa na Yesu. Shika hiyo mateka, leta hapa. I break every bondage. I break every power.
Bwana nakuomba hizo nguvu zako.
Karibu katika Sauti ya Uzima. Sauti hii inaleta uzima na baraka katika maisha yako. Yesu akawaambia, maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kila wakati unaposikia neno la Mungu, uhai unaingia kwako. You add value to your spirit. Roho wa Mungu anakuja kwako. Mungu analitazama neno lake lile umeliamini, ukalipokea kwako. Roho wake anakuja hapo ambapo neno lake liko. Wale mnataka Roho wa Mungu awaletee nguvu za Mungu, tafuteni neno lake kwanza. Muliamini, mulikiri, mulifanyishe kazi. Roho wa Mungu anakuja mahali neno la Mungu liko. Leo nataka nizungumzie habari ya ndoa na habari za watu kuishi pamoja kwa upendo na kwa umoja. Yesu Kristo alipokuwa akizungumzia habari za ndoa, anasema hivi katika Mathayo 19 mstari wa 3. Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu, wakamwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Tangu mwanzo haikuwa hivi. It was not so from the beginning. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo, watu wamekuwa wakifanya hii talaka. It's too common. Kuna corruption. Everybody is crying corruption. It is there. It's really is in the society. But here comes another issue. Divorce and separation. It's another corruption, spiritual corruption. It's too much. Even people, when they are doing it, they are not ashamed. It's too common. It has become an obvious thing. But Jesus tells us here, from the beginning, it was not so. It was not so. Haukuwa mpango wa Mungu. It is not the perfect will of God. Perfect will of God is kile ambacho Mungu ameunganisha, mwanadamu asitenganishe. Even the partners, they are not allowed to separate unless for the reasons he has given there, down there. Anasema atakayemwacha isipokuwa kwa usherati akaoa mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Spiritual corruption ni uchafu unaoletwa katika roho ya mtu, maisha ya mtu, kwa sababu anafikiria akiwacha huyu atapata huyu ni mzuri. Hajui uchafu kisha ingia, donge lote limepata uchafu, inaharibu kila kitu. Roho ya huyo mtu inakuwa ni ya kuharibika. Yesu Kristo anasema kwamba haikuwa hivi tangu mwanzo. Mungu alisema atamwacha mama yake na baba yake, wataungana, watakuwa mwili mmoja, si wawili tena. Nafasi ya msamaha ipatikane katika ndoa. Nafasi ya kuvumiliana ipatikane katika ndoa. We don't encourage physical abuse, emotional abuse, no. But we need to give time.
For repentance. Mara nyingi mimi huambia wale waliooana kwamba give your partner time. Give them time. Na kusudi lako wewe kumuoa au kumruhusu au wewe kuoa huyo au wewe kukubali kuolewa ni kwa ajili ya mpango wa Mungu. Si vema mtu huyu awe peke yake. Mwanzo 2:18. Si vema mtu huyu awe peke yake. Nitamuumbia mtu wa kufanana na yeye, msaidizi wake. Wakati watu watatoka katika mpango wa Mungu, mwanamke atoka katika mpango wa Mungu, kusudi la Mungu kuleta kuoa na kuolewa, watu wakianza kufanya mambo yao na mawazo yao, then ile institution inabomoka, kwa sababu Mungu hayuko hapo sasa. Ni mind ya mwanadamu, experience ya mwanadamu. Lakini kusudi la Mungu tunavyosoma katika Mwanzo ni kwamba ni mtu akamuumbia mtu wa kufanana na yeye, msaidizi wake, wa kukaa na yeye, msaidizi wake, wa kufanana na yeye, wa kukaa na yeye. Mara nyingi naambia vijana, ukishaoa pana peleka mke wako nyumbani kukaa na wazazi. Umeumbiwa huyo wa kukaa na wewe, ni msaidizi wako, si msaidizi wa wazazi. Sasa hii mambo ya kuachana imeongezeka sana, na kanisa turudi pale makutano ya njia, tuchukue njia iliyo ya sawa. Mpango wa Mungu ni kwamba mtu yeyote, kama maandiko inavyotuambia, haruhusiwi kuwatenganisha. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Na hapa ndipo nazungumza haya maneno kwamba Yesu Kristo anakusudia. Kitabu cha Malaki, Yesu anachukia kutengana. God hates divorce. He himself hates divorce. We must hate it because it is the will of the Father. And we are here to do his will, not our will, unless otherwise. When you're forced because of adultery, physical abuse to the point of threatening to kill, we can't tolerate that. But here we are saying, let us put each and every effort, Christians, to uphold the will of God. Mama, kabla ya kutupa mikono, allow God to take charge. Mzee, kabla ya kutupa mikono, allow God to take charge in that situation. It was not so. That's my bottom line. It was not so from the beginning. Haikuwa hivi tangu mwanzo. Musa aliwapatia ruhusa ya kutengana na kuachana kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Lakini haikuwa hivi tangu mwanzo. Haikuwa hivyo. Sikia hizi kesi ambazo ziko hapa. Look at this. These are the cases that are coming to the men of God. And we need to speak it out. Si hivi unavyofikiria tiko ni kidogo, ni nyingi. Ni nyingi. Ni spiritual corruption ambayo tunasema hey, everything, everything. Huyu mama ameolewa na wanaume 10. Listen to her story. Shida yako ilikuwa nini?
Kifungo cha maisha siendelee.
Auendelei? Hasa nini? Ukazi?
Kazi,
Kuolewa?
kuolewa
Umeolewa mara ngapi?
mara nyingi
Kama ngapi?
nyingi, hata siwezi nikahesabu,
Hayo. Kama mara ngapi? Hauna hesabu ya wanaume? Rough estimate.
more than 10.
More than 10. Ana.
Juu hata mwenye nimezaa na yeye tumeachana watoto wawili.
Tungapi? Juzi. Huyu wa juzi sasa.
Ameenda.
Ako kwao.
Ulimfukuza?
Ah ah. Huwa tunaachana tu.
Nini? On and off. And how old are you?
I'm that one.
Umeniambia huyu ni wa 10. 10. Sasa unataka ule wa kwanza ama huyu wa 10? Which is which? Mwenye watoto ni nani?
Huyu wa mwisho.
Huyu wa mwisho. Basi huyu tutamuombea arudi alee watoto wake. Is that okay? She's 30 years na ameolewa na wanaume 10. Wazazi, we have a responsibility to equip and train our children. Pastors, we have a responsibility to train, equip and pray for our children. Miaka 30 na ameachana na wanaume 10, si wawili tena, wamekuwa mwili mmoja. Sasa huyu msichana amekuwa mwili mmoja na wanaume wangapi? Na hao wanaume nao wametoka hapo, hawakubaki hivyo, walienda kwa wengine. Spiritual corruption of the family, uchafu umeshaingia. Sasa huyu ameolewa na wanaume 10, ananiambia hata huyu wa 10 amemwacha, kwa hivyo anatafuta wa 11. Katika kitabu cha Yohana 4 mstari wa 16, Yesu alipokuwa na yule mwanamke Msamaria, mstari wa 16, Yohana 4:16, maandiko yanasema Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Kwa hivyo hii mambo ilikuwa kule, lakini alipookoka, natumai naamini maisha yake yalibadilika, maana alimwambia, umesema vema, you have confessed that what you have been doing is not right. Na umesema ukweli, huna mume, so the life you've been living is not right. Na hapa anamwambia hata huyo ambaye uko naye sasa si wako. Naongea habari ya uchafu unapoingia katika familia, unapoingia katika ndoa, ina corrupt spirit ya mwanadamu. Huyu mama ameolewa na wanaume 11 akiwa na miaka 30. Akifikisha 50 atakuwa wapi? Atakuwa amepitia mambo yapi? Ni kizazi kipi tutakuwa tunalea ikiwa uchafu utakuwa wa namna hii? Sikia huyu mwingine ameachana na mke wake, anaolewa na jirani yake. Sasa ana uchungu. Sikia anavyotuambia.
Yeah.
How are you?
I'm fine.
I remember you. You were here on Thursday.
I was here.
Ilikuwaje?
Shida yangu ilikuwa yani nikitafuta bibi ni wa mwezi mmoja na niambia akienda.
Ngoja kwanza.
Sasa hiyo kitu na hiyo kitu niliambiwa na mwenye nilikuwa nimeoa.
Unapata mwezi moja.
Aliniambia tu hivi hivi. Sikuwa najua hiyo nini ina nguvu hivyo.
Oh, kuna mwenye ulikuwa umeoa mbeleni, akakwambiaje?
Kuna mwenye nilikuwa nimeoa, yeye ndio aliniambia mbeleni. Ameenda sasa wakati tulikosana, yeye akaniambia ameenda aone wasichana wenye nitaleta kwa hiyo nyumba.
Aone kama utaleta wasichana wengine. Na ni kweli uliona.
Si hapo nikaanza sasa kuteseka.
Ukachukua ukaleta.
Sasa hata nikuongea na yeye unasikia yeye hataki hizo mambo.
Akakufunga kabisa, akakuzuia.
Hata nikipata
Anakuja.
sasa sifukuzi.
Haufukuzi? Wanatoroka wenyewe tu.
Wanajitoa kwanza, wananiambia tu mahali wanaenda. Kuna mwenye nilikuwa na yeye akakuja akaniambia, tulikaa na yeye mwezi mmoja. Akaniambia nataka kuhamia nyumba ingine. Mimi sikuwa na shida, hata sikuwa naona ni kitu hiyo. Yaani ni kama walikuja wengi.
Wamekuja kama wangapi?
Walikuja wengi sana.
We, kupata unapata, lakini kudumisha
Kupata na hapa kudumisha hiyo sikuwa na huo uwezo.
uko na uwezo. They come and go.
Sikuwa na uwezo. Hata kuna time inafika unaona Yaani ni kama mwanaume
So what happened after that?
ile ilifanyika.
Ukawa depressed.
Sasa sikuwa na amani.
Then
Hata nikipata kapesa naingia kwa baa tu na kunywa.
zote.
Zote.
Uliniambia ulikuwa unakunywa mshahara wote.
Mshahara nakunywa kabisa. Hata sijalipa rent.
Yote. Unashindwa mpaka kulipa rent.
Saa hiyo hata nalipa kesho, nafaa kulipa tuseme kesho. Lakini leo nitashida kwa baa nikikunywa. Saa za kulipa.
Wazazi hausaidii.
Hapana. Za kulipa rent sasa nitakopa kopa na nishindwe kulipa.
My God.
Sasa, maisha ilikuwa hivyo.
Because of depression. Tangu Thursday, Friday, Saturday na leo hujakunywa na hutakunywa tena.
Sina. Hapana, sijakunywa. Sitaki kabisa.
Sasa unasikiaje? Are you ready to marry?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa?
Kabisa.
Na ile maneno tulivunja na nasema utaoa.
Juu nataka kurecover mahali nilicheleweshwa.
Kwa hivyo uko na hamu.
Kabisa.
My God. When I started praying for him, he started nose bleeding. What has been happening? But since Thursday, no more nose bleeding. Kile kimekuwa kikikula maisha yako, hakitakusumbua tena. Sema kwisha. Go home with joy. Mke wake walipoachana, alimlaani. Akamwambia tuone kama utaoa mwingine. That's why you must listen to men of God. Kuna uchafu unaingiza. Unaweza ukawekewa mbegu ya kuhangaika katika ndoa. That's why you need prayers. You need prayers. Si divorce zote ni genuine. Kuna watu wanahangaika, kuna watu wanasumbuka kwa sababu mtu fulani alisema hautawahi fanikiwa, umeniacha na wewe hutawahi kuoa, umefanyia watoto wangu hivi na wewe wako watafanywa hivi. Hizo laana ziko, and don't ignore. Words are seeds. Words carry power. Kama huyo mtu ana capacity ya kulaani, ata corrupt hiyo spirit yako. Utajikuta ukifanya vile hautaki. Utajikuta ukienda kule hutaki kwenda, kwa sababu mtu ameingia ndani. Ameingiaje? Kwa kuweka maneno yake. Yesu akasema kila pando ambalo Baba yangu wa mbinguni hakupanda lazima ling'olewe. Naongea habari za umuhimu wa maombi. Mzee, ombea nyumba yako. Isaka akaombea mke wake, alikuwa ni tasa. Mungu akamlingana, akamsikia, akampa mapacha. Mama, ombea nyumba yako. Abigaili anaombea mume wake. Anajua mume wake ni kisirani. Anajua mume wake ni mjinga. Mke umeletwa kwa hiyo nyumba ukiwa msaidizi. Let me help you. Hiyo makosa unaona ya mume wako, hiyo ndiyo Mungu amekuitia. Usimame na yeye umsaidie. Akamuumbia mtu wa kufanana na yeye amsaidie. Mimi naelewa hivi, mwenye kusaidiwa ni mtu dhaifu. Msaidizi. Naelewa huyu ameletwa asaidie huyu kwa sababu Mungu ameona si vema awe peke yake. Mama mpendwa, elewa na ujue, au ujue na uelewe jukumu lako katika hiyo ndoa. Fujo haitasaidia, kukashifu haitasaidia, kulaumu haitasaidia, kutoroka haitasaidia. Lakini ukielewa jukumu lako kwamba wewe ni mke wa huyu mtu na Mungu amekuleta hapo na kusudi, na nyinyi si wawili tena, mmekuwa mwili mmoja, utasimama katika zamu yako, utampenda. Udhaifu huo wa mume wako ukisha ujua, utachukua jukumu la kumwombea na kumfundisha, maana ni mume wako. Si wawili tena, wamekuwa mwili mmoja. Na kile ambacho Mungu ameunganisha, mwanadamu asitenganishe. We have a responsibility. We have a duty. Running away from responsibility will not solve But make the problem worse. Wasichana wengi wameingia katika ndoa ya mapema wakamalizia katika kusumbuka na kuteseka. Mafundisho unayofundishwa na mchungaji wako kutunza usichana wako, faida ni kwako, si kwa mchungaji na si kwa Mungu. Faida ni kwako wewe mwenyewe katika ulimwengu wa roho, wokovu wako na maisha yako binafsi, na zaidi ya yote afya yako. Ni muhimu uambiwe ukweli, maana ni ukweli utakuweka uhuru. Angalia huyu msichana anavyoteseka. Ni msichana wa miaka 17. Aliolewa na miaka ngapi? 15. Ameshazalishwa tayari. Kile ambacho aliahidiwa sicho ambacho alipata alipoingia kwa hiyo nyumba.
Wewe umeolewa?
Yeah.
Hata hujui. Wewe umeolewa? Eh?
Yeah.
Uko na watoto ngapi?
Moja.
Mmoja. How old are you?
17.
17. 17 amefikisha kweli? 17. Mama yako alikubali?
Yeah.
Eh?
Yeah.
No. 17 bado. Kwa sababu kuna miaka ya kukomaa. Ile tu ya kukaa. Miaka tu ya kukomaa. From 23, 24, 25. Alikutoa wapi shule?
Uh-uh.
Eh.
Nyumbani.
Nyumbani. Ulikuwa usomi?
Mm.
Hmm?
Mm.
Ukaona maisha yamekuwa shida. Nini ilifanya uolewe kabla ya wakati? Maana hauna kitambulisho.
Hakuna.
Shule ulifika ngapi?
7.
7. Kukosa school fees.
Mm.
Nimekuambia manage account yako. Nimewarudia hiyo kitu karibu mara 10. Unaona vile wanampeleka? Wanampeleka mpaka shule, school fees inakosa, anakosa appetite ya shule, anatokea class 7. Chap. Wanampeleka mbio. Maisha unakimbizwa kabla ya wakati wako, unapewa vitu. Hata huyu uchungu wa kuzaa hana hiyo muscles ya kuresist hiyo. Maana ni minor. Hana hiyo strength. Na akifanya hivi mara 2, mara 3, mara 4, akienda ya 5 inampeleka. Kwa sababu it's beyond her capacity. Akili ya msichana wa 17, 18 akiolewa awachwe, capacity ya withhold and withstanding separation hana hiyo capacity. Ni maneno empty. Hata akisema I'm going on well with it, ni fake. Hana hiyo capacity katika spiritual realm. Ana pretend. Ndio nakwambia ukipata nafasi ya kuomba, enda uanze kuombea maisha yako. Mahali walikutolea kwa barabara, urudishe. Inawezekana. Inawezekana. Niliwaambia asubuhi yule mama alitolewa kwa shamba yake miaka ngapi? 7. Na aliporudi, maana alikuwa na Mungu na alikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anamhudumia, aliregeshewa shamba yake na mazao ya miaka 7 akafanya nini? Akaregeshewa. Inawezekana.
Wasichana mnaonisikiza na kunitazama, miaka yako ukijua haijafika, wachana na tendo la ndoa. Hujafikia hiyo. Msichana kuzaa katika miaka ya 15 mpaka 25 pale, akili bado haijakomaa. You don't have the mental strength, physical strength to bear. Hata hiyo uchungu ya kuzaa mtoto bado hauna uwezo huo. Haujakomaa. Ninasema haujakomaa. Mental strength, viungo vyako vya mwili havijakomaa kuzaa. Ni mtoto anazaa mtoto, bado hujafikia kiwango hicho. Tunza usichana wako, ngojea ufikishe miaka ya kuolewa, utapata baraka zako. Hakuna mtu anakuzuia kuolewa. No, hakuna mtu anakuzuia. Furaha yetu kwanza, tuna support maandiko. Si vema mtu huyu awe pea. Enda kwa mtu, mimi sijakuzuia. I'm supporting that one very much. I am on your side, but at the appointed time, at the appropriate time. Kuna kitu kinaitwa timing, doing the right thing in the right time. Mwangalie huyu mtoto Yuko na mtoto mdogo, mtoto amezaa mtoto at the age of 17 years, ana mtoto na hataki kusikia habari za mume wake. Hataki. Namuuliza unataka, ananiambia nataka kurudi kwa mama yangu. Nataka kurudi kwa, maana ni mtoto. Kile amepitia, spirit yake haiko tayari. Nimemfanyia counseling, nitamleta kwako baadaye. Maana nataka arudi shule. Kuzaa si issue. Nataka kumfanyia arudi shule. Maana mtoto wa miaka 17 bado ni mtoto. Anahitaji kufundishwa, aregeshewe innocence yake. It's only the word of God that's able to do that. Ili akomae. Akisha komaa atawachiliwa aende akaolewe. Maana si vema huyo mtu awe peke yake. Atapata mke, watakuwa mwili mmoja, si wawili tena. Jambo la pili, msichana vumilia, mvulana vumilia, ungojee wakati wako wa kuolewa. Naongea habari za wewe kuwindwa na mtu ambaye ameoa. Msichana, sikia hii. Ni makosa wewe kutengeneza urafiki na mume wa mtu. Ni makosa na ni dhambi wewe kutengeneza urafiki wa kimapenzi na mume wa mtu. Ni dhambi. Sikia huyu msichana.
Shida yako ilikuwa nini?
Shida yangu ilikuwa ni kazi,
Wewe ni model?
alafu wanaume wenye wanani approach ni wenye wameoa.
Hey.
Yaani mwanaume akini approach tukikaa na yeye ndio ananiambia ako na bibi.
Oh, anakuengage? Mnaanza story. Ulikubalia wangapi?
Watano.
Huh?
Like 5.
Like 5. Do you see the benefit? Is there benefit?
No.
No. Boyfriends. Ukienda kukuja kukuta ameoa. Hey God, I'm sorry. Na wewe umefika miaka ya kuolewa.
Yeah.
Unasikia uko na miaka ngapi?
I'm 27.
27 you should be married. That one I agree. 100%. Mbingu inakubaliana na wewe, you should be married na kwa sababu hapo ndio masaa ya kwanza kujisettle. So shida yako imekuwa nini, Wanjiru?
Shida yangu nilipendana na mzee wa wenyewe.
Eh?
Nilipendana na mzee wa wenyewe.
Haya. Mzee wa wenyewe. Alafu
Bibi yake ndiye alisema anataka pesa zangu.
zote.
Sasa sikuwa najua kama anataka pesa. Sister yake ndiye akakuja akaniambia nimkopeshe 100. Nikampea.
Ukamkopesha, amkopeshe 100. Aha. After that
Sasa ndiye ananiambianga kila siku ati bibi ya huyo mzee alienda akaniharibu na hiyo pesa.
sasa maisha yako iko na nini? What is your problem?
Shida yangu nikipata pesa hata nikifanya kazi, sijuangi mahali inaenda.
Sasa mko na yeye ama mliwachana?
Wakati nilisikia bibi yake ananitafuta nikamwambia sitaki relationship yangu na yeye tena.
Mara ya mwisho kuwa na yeye ni lini? Can you talk the truth?
Hiyo mwezi imepita.
Yeye ndiye analipa nyumba.
Anakaanga kwetu.
Ananiambia kwamba amewindwa na wazee, hapati kijana wa kumuoa, wa kumchumbia. Hapana. Anafuatwa na wazee walio na nyumba zao, wanaume waliokwisha tayari kuoa. Hao ndio ni roho iko kwa anga yake inamuinda. Ni roho. Ni wewe kukataa. Maandiko yanasemaje? Waefeso 4:27, mpinge shetani atatoroka. Mradi utaweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Uwe msichana wa kuomba, uwe msichana wa kusoma neno la Mungu, lijae kwa wingi ndani ya moyo wako. Utakuwa na ule uwezo wa kupinga hayo majaribu. Hakuna jaribu lililo zaidi ya imani yako. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Ukubali nikufundishe, ukubali nikushauri. Umesikia kwenye vyombo vya habari, mumesoma kwenye magazeti vile wasichana wadogo wanavyofanywa vituko na wale watu. Kwa nini uharibu maisha yako? Why should you spoil your destiny? Why should you die before your appointed time? Why should somebody misuse you? Why should somebody misuse you? Yet you're still very young. You have a future. God tells you, I have a plan for you. A future, an expected end of peace and prosperity.
Why should you allow anybody to mess up with your life, young girl? You need Jesus more than anything else.